Athumani Jumanne Nyamlani, makamu wa kwanza wa rais wa TFF, zile nafasi nne za uteuzi alafu akaambatana pale pale na nafasi yake ya makamu wa rais. Kwanza hili la kuaminiwa na kazi nzuri ambayo mmeifanya, mnaendeleza tena miaka mingine minne. Kitu gani wewe kama kiongozi wa mpira na mwanafamilia wa mpira ambacho ukilala ukiamka huwa unakiwaza kwanza kabla ya majukumu ulionayo?
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tulimaliza miaka 4 salama na sasa mkutano mkuu umetupa nafasi ya kuliongoza shirikisho kwa miaka 4 inayokuja. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi siku zote tunakiweka kipaumbele ni maendeleo ya mchezo wenyewe, ili tuweze kuifikisha nchi au wananchi au wapenzi wa mpira kitu ambacho wanakitaka. Kwa hiyo kila siku kwetu ni changamoto kwamba tuhakikishe mpira wetu unaendelea zaidi, timu zetu za taifa zinafanya vizuri zaidi, vilabu vyetu vinafanya vizuri katika mashindano makubwa ya kimataifa. Pamoja na mambo mengine, tunajua kwamba sasa mpira ni kiwanda kikubwa sana ambapo ni ajira kubwa kwa vijana wetu, lakini michezo ni afya, michezo inaleta amani. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni changamoto ambayo kila siku ni lazima tukiamka tuone tunapigaje hatua mbele.
Pamoja na kwamba uchaguzi umeisha kwa uhuru, haki, uwajibikaji umeonekana, lakini hauwezi kuacha vile vidonda kwa baadhi ya watu. Kama TFF kubwa saizi ni kuwaunganisha watu, nini unawaambia?
Nasema uchaguzi umekwisha. Kawaida kwenye maisha ya uchaguzi wowote ule, uwe wa michezo uwe wa sehemu zingine, kunakuwa na mambo mawili matatu ya uchaguzi. Uchaguzi umeisha. Unapoisha uchaguzi, tunawapa nafasi viongozi waliochaguliwa kufanya kazi ya kile ambacho wamekiomba. Kwa hiyo sasa tunarudi, tunasahau tofauti zetu, tunasahau makundi kama yalikuwepo, tunaunganika kwa ajili ya maslahi makubwa ya mchezo wetu wa mpira wa miguu na kwa maslahi ya nchi yetu pia.
Vice, kushukuru sana.
Asante sana.
Haya.